Tutaipeleka mpaka Modogashe. Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikuwa na mpango ambayo ilikuwa imekwama, barabara ya kutoka hapa Isiolo kwenda Kulamawe, baadaye itaenda Modogashe, iende Samatar, iende mpaka Wajir. Hiyo barabara mimi nitarudi hapa mwezi ujao ili nikuje nianzishe rasmi, kwa sababu ni ahadi yangu kwenu kwamba hiyo barabara ni lazima tuijenge kwa manufaa ya watu wa Isiolo na watu wa Kenya na watu wa Northern Kenya. Vile vile nimesikia vile mumeongea barabara ile ya kutoka kule Lamu ambayo karibu sasa inafika Garissa. Hiyo barabara haitakwama Garissa. Nasikia mko na wasiwasi pengine ikabadilishwa ikapelekwa mahali pengine. Hakuna mahali itapelekwa. Hiyo barabara itatoka pale Garissa itakuja Kulamawe, alafu iende Merti, alafu iende mpaka ishikane na hii barabara ambayo inaenda kule Moyale. Na tayari pale nyuma, wakati nimefika ofisini, walikuwa wanasema wanataka kujenga barabara ya Maram, ati kutoka Lamu mpaka hapa barabara ya Maram. Mimi nikawauliza, kichwa yenu inafanya kazi? Kwa sababu hakuna vile hiyo barabara inaweza kuwa barabara ya Maram. Na nimewaeleza hiyo barabara tunajenga barabara ya lami kwa sababu ni ya muhimu kwa watu. Tuunganishe port yetu ya Lamu na hii city yetu ambayo imesemekana ni resort city hapa Isiolo. Najua ya kwamba bado tuko na barabara zingine ambazo zinahitaji kupangiwa vizuri. Barabara ya kutoka hapa Isiolo kupitia Mlango kwenda mpaka Oldonyiro, hiyo barabara karibu kilomita 100. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Isiolo hiyo barabara nitaipangia vizuri. Najua vile vile ya kwamba tuko na barabara ya kutoka Archers Post ambayo inaenda mpaka Merti. Hiyo barabara iko katika hali sio nzuri. Mimi nataka niwahakikishie pia na hiyo barabara nitaishughulikia, kwa sababu mimi nataka hapa Isiolo ipate barabara ya kutosha, ndio tuweze kupanua uchumi na tuhakikishe ya kwamba mambo yenu yanaenda sawa sawa. Vile vile mimi nataka muelewe ya kwamba barabara ambayo nimesema ambayo inaenda Kulamawe, mimi nataka vile vile kutoka Kulamawe mpaka Kina, hapo katikati tukutanishe, kwa sababu tumetengeneza na upande hii, tumetengeneza na upande hii, lakini lazima tukutanishe hiyo barabara ya Kulamawe mpaka ishikane na Kina, na vile vile kutoka Kina mpaka Rapsu, hiyo barabara vile vile lazima tuiunganishe kwa sababu ni ya muhimu, na tunataka tuhakikishe ya kwamba vile nyinyi watu wa Isiolo, na mumesema hapa pengine kidogo mlisahaulika mahali fulani, hamutasahaulika tena. Na hii dunia yenu hii tutaibadilisha.